Haya, tunaendelea. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Faman shaa falyu'min man shaa falyakfur. Kwa hivyo hapa nasema i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, yote mnayofanya hakika Mwenyezi Mungu anayaona. Hii ni sura nini? Sura Fussilat, sajda hapa. Sasa hivi tunakwenda katika sura An-Najm, na sura An-Najm wa najmi idha hawa, anasema aya mwisho kabisa ni ala sajda, lakini tunasoma tokea 56, aya 56. Hadha nadhirun minan nudhuri al-ula azifat al-azifa laysa laha min duni llahi kashifa afamin hadha alhadithi ta'jabun watadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Haya, endelea. Hadha nadhiru minan nudhur, minan nudhur alula, hili ni onyo kutoka nini? Katika maonyo yale yaliokuja zamani. Wengine wakasema nadhir huyu ni mtume mwenye kupeni indhari kama waliokuja mitume wengine wakatoa indhari kama ula mitume ilikuja kabla na vitabu vyao, wakawaonya watu, watu wakaangamia, wengine wakafuata wakahidika, wakapata radha za Mwenyezi Mungu. Hadha nadhirun mina nudhuri alula, kutokana na nini? Na onyo za mwanzo, maonyo ya mwanzo yalikuja kwa mitume wa mwanzo. Kwa hivyo yote asli moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azifat al-azifa, azifat al-azifa, azifat yani imeshakurubia, qarubat imeshakurubia. Al-azifa ni kiyama. Maneno mawili kila moja na maana yake. Azifat al-azifa, kiyama kimekurubia. Ata amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu ishakuja, wala tastajilu, msiharakize kabisa. Iqtarabat as-saa, saa ishakurubia, wanshaqqat kama ma zote maana takriban moja. Azifat al-azifa, azifat al-azifa laysa laha min duni llahi kashifa, hapana kukufichua na kukijua ghairi Allah, kaweka siri yeye peke yake. Hata Mtume sasa hajui, hata yeyote hajui saa dakika ya kiyama, ni peke yake Mwenyezi Mungu. Inna Allaha indahu ilmu saa. Sawa eh? Yasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikraha, uko wapi unakujua saa wakati gani? Abadan. Mwenyezi Mungu kaificha, La ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema laysa laha min duni llahi kashifa afa min hadha alhadithi ta'jabun, je, mnastaajabu sana maneno haya ya Qur'ani, maneno ya Allah haya na mnayakataa eh? Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka na kuzifanyia nini, kuzicheshere na kuzikejeli eh? Wala tabkuna, hali hamli. Mtu anayesikia aya za Qur'ani hizi aliye, kwa sababu maneno ya Allah mna vitisho vingi ndani, mna bishara njema chungu zima, mna mambo ya ajabu ajabu, yote Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi binadamu, badala ya kukaa tukalia wasa tunakaa watadhakuna wala tabkun, na mnakaa mnacheka kwa stihzai, wala tabkun hamli wa antum samidun, nanyi mmeghafilika kabisa. Kwa hivyo ya Muhammad, waache watu hao, waambie waumini wote, na kila mmoja anaambiwa fasjudu lillahi waabudu, fasjudu lillahi waabudu, basi msujudieni Allah na mumwabudu. Yani hapa ikiwa utamsujudia na utamwabudu, utakuwa umejua utukufu wake Allah, kwa sababu kila anayefanya stihzai na kupinga na kukataa na kufanya maskhara, na ilhali vitisho vyote kutajwa kiama kinakurubia na maneno ya Allah, na watu wakapinga, wanacheka, hawataki kunini, kuogopa, hamna khushu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zinapiga, takshairu julud, mwili unasisimka. Subhana, lakini wao abadan Watadhakuna wala tabkun, wanaambiwa nani? Makafir eh? Kwa hivyo ya Muhammad, waambie waumini wafanye jambo hili, fasjudu lillahi waabudu, msujudie Allah na muabudu Allah. Tukitoka hapa zimebakia katika juzu amma mbili, moja katika Inshiqaq, idha samaa nshaqat, halafu ya pili Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Idha samaa nshaqat, tunakuja katika aya ya 16, fala uqsimu bishshafaq wallayli wama wasaq walqamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun, fama lahum la yu'minun. Wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun. Naam, hii sura Inshiqaq, idha samaa nshaqat, tumeanza katika aya 16 mpaka kwenye sijida yenyewe aya 21. Fala uqsimu bishafaq, basi Mwenyezi Mungu anaapa bishafaq, ule wekundu wa jua ule tunauona, eh? Ule wekundu wa jua wakati jua lishazama baada ya nusu saa hivi, eh? Robo saa unabakia ule wekundu wekundu unafifia unafifia mpaka unapotea kabisa, unakuwa kiza. Na hii inaitwa nini? Shafaq, eh? Na ndio tunaambiwa sisi kuingia kwa wakati wa salatu al-isha, idha dhahaba ash-shafaq al-ahmar, idha dhahab ash-shafaq al-ahmar, eh? Ule wekundu ule ukishaondoka, basi isha imeshaingia. Kwa hivyo ule bado jua linazama na mwangaza wake unafika mbali bado, unabakia bakia ule unapungua pungua unafifia mpaka unakuwa kiza. Ikishakia kiza totoro ikawa kiza hasa cha kuaminika, sasa hivi kiza kimeingia pale tayari kwa kuadhini isha kwa kusali kwa ubora, na ili uhakikishe, kwa sababu isha na muda mrefu, ndio tunawekewa saa 2 kasorobo, saa 1:30, moja na kwa mujibu wa kutoka kutoa jua mpaka kuingia isha. Lakini hasa sio kwamba lazima saa 2 kasorobo lazima uadhini. Ukiadhini kasi dakika 10, ukiadhini kasi dakika 20. Sasa basi saa 2 kasorobo imewekwa kwamba tangu hapo toka 1:30 tayari kiza isha ishaingia. Tofauti na saa dhuhur. Dhuhur kidogo wakati mwingine watu wanakimu kama Shafi kule wanakimu kidogo mapema wakati mwingine, lakini maghrib pia uhakikishe jua lishazama, na kwa sababu unaweza kuona pahala kwamba kama limezama, lakini wengine bado wanaona yuko juu kidogo katika sehemu, inategemea sehemu gani ardhi ipo. Kwa hivyo kile kuipa dakika 5 mpaka kama unavyoweka katika nini takwimu hizi ni muhimu sana. Haya, kwa hivyo shafaq, fala uqsimu bishafaq, Mwenyezi Mungu anaapa kwa ule wekundu wa jua linapokuchwa jua. Tizama hikma kubwa katika ule wekundu kubakia na huku linazidi kuendelea, linazidi kuwa mbali na nini, kwa sababu sisi kuzama, tukikaa baharini kule Forodhani tukatizama jua tunaona hilo linazama, unafikiri linazama kwenye bahari, akili za kitoto sema kwenye bahari, lakini mzunguko wa dunia ulikuwa kama mpira, na kitu chochote kinachokuja baada sehemu ile ambayo unaweza kuona wewe inakuwa inakwenda sehemu nyingine tu katika mzunguko wake. Lakini kwa wewe kama kwamba ule ufuko wa mbali unaona wa bahari, baadaye wewe unachoma, unaingia kwenye bahari, unazama kidogo kidogo mpaka unagusa ardhi ya bahari. Kwa hivyo hapa fala uqsim bishafaq, kiapo, na kila ukiona fala uqsim au wallayli idha yakhsha wanahari, ni viapo Mwenyezi Mungu anatumia katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu haapi kwa jina lake sana kama anavyoapa kwa vitu alivyoviumba. Lengo ni kwamba kuzinduliwa, kujua umuhimu wa vitu hivyo alivyoviumba. Anaapa kwa shafaq al-ahmar kujua umuhimu wake, ha? Walaili wama wasakh, anaapa kwa usiku, ha? Unavyokusanya vitu vyote, mambo usiku na mambo mengi usiku, siri zote ziko katika siku. Ndio kwa maana akasema falamma janna alayhi lailu. Janna maana yake nini? Kuna jini na janna na junna, eh? Min aljinnati wan nas. Jini ni kiumbe ambacho kilichofichika hakionekani, au sio? Na janna ni bustani iliyojaa miti ikawa vitu viko ndani, vinyama mnyama, kuna vinyoka ndani, au sio? Vinafichika. Kwa hivyo janna bustani na nini tena, junna ni kinga, ni ngao.
As-saumu junna, saumu ni kinga, imekuficha usione mambo inakuzuia na mambo mengi maasi yasikufikie. Umejikinga na saumu. Saumu kama kwamba ni kitu cha kukukinga, sawa. Kwa hivyo hapa walaili wa mawasaq, vitu vilivyokusanya usiku, mambo mengi. Na kwa hivyo utulivu pia katika jumla ya vitu vilivyokusanya usiku ambao mtu anapata kumwabudu Mola wake kwa uzuri. Walqamari idha tasaq, na mwezi unapopevuka. Walqamari idha tasaq, mwezi unapopevuka. Hii aya ngapi? Ya 18, au sio? Unapokamilika, unapokuwa mwezi kamili kama tarehe 13, 14, 15, au sio? Na ukawa mwangaza wake mkubwa. Haya anasema latarkabunna tabaqan an tabaq, basi mtapanda tabaka kwa tabaka. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Fama lahum la yu'minun, kwa nini? Kwa nini? Ma lahum, wana kitu gani watu hawa? Hawatumii akili zao wakaona mambo yalivyo, wakaona ukweli ulivyo. Fama lahum, wana nini hawa? La yu'minuna, hawataki kuamini. Dalili zote ziko wazi kabisa, lakini pumbao zao, jeuri zao, kibri. Kwa nini? Kwa nini hatujapewa sisi? Kwa nini mtume? Kwa nini walikuwa hawataki Makureshi kuamini? Kwa sababu sio kwamba hawaamini, wanajua vizuri, basi juhud juhud, kukataa, tunakanusha tu. Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, wanaposomewa Qurani hawasujudu, hawamsujudii Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa maneno yake. Na mtu alafu atasema mtu sali bwana, sio lazima kusujudu, sujudu sunna tu, ukitaka hutaki basi heri yako. Ndio, hatukatai sunna, lakini inapokuwa iko fursa ya kutekeleza sunna, kuna ubaya gani kwamba lazima ushikilie sifanyi kwa sababu sunna? Kuna jambo moja sifanyi kwa sababu sunna, la pili ikiwa sunna, kwa nini sifanye? Kuna imani hii na imani hii, au sio? Sasa imani gani ilikuwa bora? Hii sunna iko Mtume sasa akafanya, kwa nini mimi sifanye? Au hii sunna tu, ukitaka fanya, jambo lako haliharibiki, amali yako inakubalika. Sasa hivi bora sunna kafanya Mtume, mimi bora kwa Mtume niache? Sunna tu Mtume akasema ukitaka fanya, utaki usifanye. Kuna mambo mawili na kila mmoja ana mtazamo wake katika kutazama jambo ni sunna maana nini. Kwa hivyo lililokuwa na imani zaidi ni kwamba kutekeleza ile jambo ambalo ukitaka fanya, usitake usifanye. Naam, wa idha quri'a alaihim alquranu la yasjudun. Na mimi kama siyasujudu inakuwa na kama kwa upande kidogo nalinganisha na wale wasiotaka kusujudu kabisa na kupinga Qur'an. Na mimi sitaki kuwa kule, nataka watu miongoni wenye kutii na kusujudu na kumtakasa Mwenyezi Mungu na kujizalisha mbele yake, na hilo ndio muhimu. Naam, bali alladhina kafaru yukadhibun, wanakadhibisha tu, lakini sio kwamba hawajui, wanajua kweli kila kitu. Tunakwenda katika aya sijida ya mwisho katika Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na hii katika aya za mwanzo zilizoshuka Qurani, aya sita za mwanzo au tano, alama al-insana ma lam ya'lam, aya ya tano, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq. Sasa hapa baadaye inakuja katika aya kalla la illam yantahi, huyu atoacha mambo yake Abu Jahil na kukaa kukutesa na uadui wake, basi la illam yantahi, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya, tutamkokota kwa shungi la nywele lake. Nasia anasema hii sehemu mbele pia ya ubongo pia nasia, ambayo nasiatin kadhibatin khatia, hilo ndo nasia lenye kusema uongo na hilo lenye makosa. Hapa sema shungi la nywele, lakini nasia sehemu pati ya mbele ya ubongo kwenye irada yote na kutoa amri zote za fanya hichi usifanye hichi. Hicho ndio kilichompeleka kukataa kuamini na kukufuru. Basi hicho ndio tutachokitia adabu, nasiatin kadhibatin khatia.
Falyad'u nadia, kasema mimi au malaika 19 wataja, mimi siogopi, nitaletea watumwa wangu tutapigana nao. Ah, basi falyad'u nadia, na aite hao wanataka wenzake wataka kuwaita, na sisi basi tunaita sanadu nani? Azabania. Sisi tutawaita nini? Mazabania, malaika wa motoni. Alafu akione chake, mbona hajafanya? Sanadu zabania, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Tunakwenda mbio mbio kwa sababu wakati umekwisha. Kalla, sivyo hivyo, usimtii huyu Abu Jahil na watu wote hawa wanaokufuru, hawa washirikina, wala usiwajali. Wewe sujudu na usogee kwangu, ujongee kwangu kila ukisogea kwangu unahisi katika himaya yangu. Wasjud waqtarib, kullama aqrab ma yakunu abdu ila rabbi wa huwa sajid, anakuwa karibu zaidi kwa Mola wake pale anapokuwa anasujudu. Hapa tutakuwa tumemaliza ayat za sijda zote hadha.